Unafahamu kwamba hit songs nyingi unazozifahamu mara nyingi zinakuwa zijaandikwa na wasanii husika? Hata kwa hapa nyumbani Tanzania, wasanii wengi wa A-list wanaandikiwa nyimbo ambazo baadaye zinakuwa hit songs. Sema wasanii wetu hapa nyumbani mara nyingi hawapendi kuwa recognize au kuwapa credit watunzi, ndio maana mara zote tunakuwa tunaamini wao ndio walioandika hizo nyimbo. Japo kwa sasa baadhi ya wasanii wameanza kuwa wawazi kuhusu kutambua waandishi wa nyimbo zao. Lakini pia ukifuatilia kwa watunzi wa nyimbo utagundua kwamba huwa mara nyingi wanaandika au kutunga wimbo huku wakiwa wanadhamiria wimbo huo aimbe msanii fulani, ila sio mara zote wasanii hao wakiletewa hizo nyimbo wanazikubali. Kuna wakati wasanii hao wakizikataa hizo nyimbo, basi hupewa wasanii wengine, na pengine nyimbo hizo zinakuwa hit na kumfanya huyo mwanamuziki kuwa maarufu zaidi au kupata mafanikio zaidi. Hii hapa ni listi ya hit songs kutoka Marekani na Ulaya ambazo zilikusudiwa kuimbwa na wasanii fulani ila wakazikataa na kupewa wasanii wengine, na mwisho wa siku nyimbo hizo zikabadilisha au kuongeza umaarufu na mafanikio ya wasanii hao. Namba 1 ni wimbo wa Umbrella.
Under my umbrella. You can stand under my umbrella.
Huu ni wimbo maarufu kutoka kwa mwanadada Rihanna akiwa amemshirikisha mbabe wa muziki wa hip hop duniani Jay-Z. Sasa unaambiwa huu wimbo originally uliandikwa na Terrence Nash kwa lengo la kumpatia Britney Spears ambaye kwa wakati huo mwaka 2007 alikuwa anapitia changamoto nyingi zikiwemo za kimahusiano yake, lakini pia masuala yake ya muziki na public image yake. So jamaa aliandika huu wimbo na kuupa title ya Umbrella, akimaanisha ngao ya kumzuia Britney asishushwe kwenye game yake kutokana na changamoto anazozipitia. Ila Britney alipopelekewa huo wimbo akaukataa, akasema hauendani na maadhi yake. So wimbo huo akatakiwa apewe Mary J. Blige, ila naye akawa na delay kuurekodi, ndo ukamfikia Rihanna ambaye wakati huo alikuwa tayari anaanza kujulikana, ila alikuwa hana hit kubwa. So aliporekodi huo wimbo akiwa amemshirikisha Jay, ukatani kuwa hit song ambayo ikamfanya Rihanna atambulike kila kona dunia na kushinda tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya Grammy. Namba 2 ni wimbo wa Wrecking Ball wa kwake mwanadada Miley Cyrus.
Came in like a wrecking ball.
Wimbo huu umeandikwa na timu ya Dr. Luke. Sasa unaambiwa mara ya kwanza huu wimbo uliandikwa kwa ajili ya Beyonce, lakini hata hivyo Beyonce aliukataa na kusema kuwa ni wimbo fulani hivi hauendani na nyimbo alizokuwa anazitoa yeye wakati huo. So Dr. Luke ikabidi ampatie wimbo huo Miley Cyrus ambaye kwa wakati huo alikuwa anapambana kubadilisha image yake as a teenager from Disney TV shows na aonekane kama mdada mkubwa, na ukizingatia wakati huo alikuwa na maumivu ya kuvunjika kwa uhusiano wake na Liam Hemsworth. So wimbo huo ukawa ni sahihi kabisa kwake. Lakini pia kulikuwa na tetesi kwamba Miley Cyrus na Beyonce wana ushindani fulani hivi wa chini chini. So hiyo pia ikawa ni opportunity kwa Miley Cyrus kuonyesha uwezo wake kwenye nyimbo za kikubwa, na hatimaye wimbo huu ukageuza kabisa career ya Miley Cyrus na kumfanya aonekane amekuwa. Namba 3 ni wimbo wa We Found Love wa kwake mwanadada Rihanna. Inaelezwa kwamba wimbo huu umeandikwa na DJ Calvin Harris na ulikuwa umeandikwa kwa ajili ya mwanamuziki Nicole Scherzinger. Ila sasa Nicole akaukataa kwa sababu wakati ule alikuwa amefanya sana nyimbo za club dance, so alikuwa anataka abadilishe ladha. Calvin akampa wimbo huo Leona Lewis, ila naye akaupiga chini. So ndo Rihanna alivyopewa akaupokea na ukawa bonge moja la hit lililosumbua 2011. Sasa unaambiwa huyo Nicole tabia yake ya kukataa nyimbo imemgharimu sana, kwani pia unaambiwa kwenye kundi lake la Pussycat Dolls alishawahi kukataa wimbo wa Just Dance ambao baadaye alikuja kuuimba Lady Gaga na kuwa bonge moja la hit. Namba 4 ni wimbo wa Happy wa kwake Pharrell Williams. Sasa unaambiwa huu wimbo uliandikwa na CeeLo Green kwa ajili ya albamu yake ya mwaka 2012 ambayo ilikuwa inaitwa Magic Moment. Ila hata hivyo timu yake iliamua kuutoa kwenye listi ya nyimbo za albamu hiyo, ndio sasa Pharrell Williams akauchukua na kuuboresha upya, then baada ya kuuachia 2013 ukawa hit ya dunia, kwani almost kila nchi waliufahamu huu wimbo. Wimbo huu pia ulitumika kama soundtrack kwenye movie ya animation ya Despicable Me namba 2. Namba 5 ni wimbo wa Telephone wa kwake Lady Gaga akiwa amemshirikisha Beyonce. Sasa unaambiwa mwaka 2008 kabla Lady Gaga hajatoboa alikuwa anamwandikia nyimbo Britney Spears kwa ajili ya albamu yake, lakini pia wakati huo alikuwa anamwandikia Jennifer Lopez na wasanii wengine. Sasa katika nyimbo alizoandika kwa ajili ya albamu ya Britney Spears, Telephone ilikuwa ni mojawapo. Ila unaambiwa Britney alirekodi demo tu ya wimbo huo afu akaupotezea. So baada ya Lady Gaga kujipata, akarudia kuuandika vizuri huo wimbo kisha akautoa akiwa amemshirikisha Beyonce. Kilichotokea baada ya hapo ni historia, kwani wimbo huu ulivunja records kibao na kuwa namba 1 kwenye charts nyingi za muziki duniani. Lakini pia wimbo huu ulishinda tuzo mbalimbali.
Na kumfanya Lady Gaga kuwa mbali sana kisanaa. Namba 6 ni wimbo wa Baby One More Time ulioimbwa na Britney Spears. Huu wimbo umeandikwa na producer kutoka Sweden anaitwa Max Martin. Inaelezwa kwamba huu wimbo uliandikwa mahususi kwa ajili ya kundi la TLC na ulikuwa unaitwa Hit Me Baby One More Time. So TLC wakaukataa wakisema hiyo title yake inachochea domestic violence. Ila kumbe hawakumuelewa Max. Max anasema alitumia neno hit kama slang ya Marekani akimaanisha call. Baadaye huu wimbo akapewa mwimbaji kutoka Sweden, ila naye akaukataa. Ndipo meneja wa Britney Spears akawasiliana na Max, then ndio Britney akaurekodi na ndio wimbo wa Britney uliomtambulisha vizuri na kuendelea kutajwa kama wimbo bora kutoka kwake. Namba 7 ni wimbo wa Rock Your Body wa kwake Justin Timberlake. Huu wimbo umeandikwa na Pharrell Williams na Chad Hugo. Sasa story kuhusu wimbo ni kwamba Pharrell na Chad waliandika wimbo huu kwa ajili ya Michael Jackson ambaye mwaka huu 2001 alikuwa anaandaa albamu yake ya Invincible. Ila sasa unaambiwa Michael aliukataa huo wimbo na wala hakutoa sababu yoyote. So mwisho wa siku wimbo huo ukatua mikononi mwa Justin Timberlake ambaye wakati huo alikuwa anatoa albamu yake as a solo artist. Na baada ya albamu yake kutoka, wimbo huu wa Rock Your Body ukawa ndio wimbo pendwa na uliomtambulisha vizuri JT, kwa sababu huu wimbo ulikuwa upo tofauti sana na nyimbo nyingi alizoweka kwenye albamu yake. Namba 8 ni wimbo wa Doncha kutoka kundi la Pussycat Dolls. Wimbo huu umeandikwa na Busta Rhymes na CeeLo Green. Sasa unaambiwa huu wimbo uliandikwa kwa ajili ya Paris Hilton ambaye nje ya umaarufu wake aliopata kutokana na reality show yake, kazi ya modeling na usocialite wake, Paris pia alijiingiza kufanya muziki na kuachia album ambayo haikupata mapokeo mazuri. So kabla ya kutoka kwa albamu yake mwaka 2006, inaelezwa kwamba mwaka 2005 alipewa huo wimbo ila akaukataa, na ndio baadaye huo wimbo wakapewa Pussycat Dolls ambao ukawa moja ya hit songs zilizosumbua sana mwaka 2005 2006. Paris Hilton alishawahi kuhojiwa akasema anajutia sana kutokuukubali ule wimbo. Namba 9 ni wimbo wa Holiday wa kwake Madonna. Unaambiwa mwaka 1983 Madonna alikuwa bado anajitafuta. Inaelezwa kwamba albamu yake ilikuwa tayari, ila sasa ikawa inashindwa kutoka kutokana na changamoto kadhaa, na ilipokuja kutoka ikawa kama haijatokea kitu vile, yani album haikuuza kabisa, ila Madonna hakukata tamaa. Kwa bahati nzuri producer John Bates akampatia Madonna demo ya wimbo wa Holiday ambao awali John alikuwa amemwandikia Mel Wilson wa kundi la The Supremes ambaye aliukataa wimbo huo. Unaambiwa Madonna aliurekodi wimbo huo ndani ya siku 2 tu, na hakika wimbo huo ndio ukamtambulisha Madonna kwa ukubwa sana duniani kote. Namba 10 ni wimbo wa Hello wa kwake Beyonce. Unaambiwa wimbo huu ulikuwa umeandikwa kwa ajili ya Leona Lewis, mwimbaji kutoka Uingereza aliyotokana na kushinda X Factor ya UK. Ila alipopewa wimbo huo, meneja wake aliukataa akidai kuwa msanii huyo alikuwa busy na projects zingine. Hata hivyo, inaelezwa kwamba waandishi wa wimbo huo Ryan Tedder na Evan Bogart waliupeleka kwa Leona Lewis kwa lengo la kupata attention ya Beyonce ili akubali kuimba wimbo huo ambao wao waliamini kabisa Beyonce ndio mtu sahihi anaweza kuupatia wimbo huo. Basi baada ya kumpatia Beyonce, hatimaye Beyonce akaukubali na kuurekodi wimbo huo. Wimbo huu ulifanya poa sana na kufikia nafasi ya pili katika chati za Billboard Hot 100 na ukawa certified as a platinum ndani ya US, Canada na UK, huku ukiuza zaidi ya kopi milioni 14. Lakini pia huu wimbo ni moja ya nyimbo za Beyonce zinazopendwa sana na mashabiki zake kutoka kila pande ya dunia. Asante sana kwa kuangalia video hii. Natumaini umeenjoy lakini pia umejifunza kitu. Basi nikuombe usisahau kusubscribe, kulike na kuweka comment yako. Lakini pia ukishare video hii utakuwa umetisha zaidi. Asante.